Allah, starehe kubwa ya watu wa peponi ni kuwa wao watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. An Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudammuna fi ru'yatihi muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu mlezi, kama tarawna hadha al-qamar, na ilikuwa ni usiku wa mbala mwezi, mwezi umekamilika. Akawaambia masahaba, kama mnavyoutizama huu mwezi namna hiyo mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala. La tudammuna fi ru'yatihi, hamtasongamana katika kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wallahi hakika mmoja wetu afurahi lau kama mtu anayempenda katika wanadamu atamkosa siku nyingi kisha amuone. Fakaifa bi ru'yati rabbil izzati subhanahu wa ta'ala, itakuwaje furaha ya waumini siku hiyo watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala. An Suhaib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ahlu aljannati aljanna, watakapoingia watu wa peponi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, atawaambia Allah tabaraka wa ta'ala, wa huwa al-karim subhanahu wa ta'ala ar-rahim, hal turiduna shay'an azidukum. Subhanallah, awaambia watu wa peponi, hal turiduna shay'an azidukum, lau kama mmoja watu leo ataalikwa na rafiki yake tu katika hali ya kula, akaandaliwa kila anachokitamani, kisha yule rafiki yake akamwambia, je, kuna kitu wahitaji ni kuongezee? Tizama ile furaha anayokuwa nayo mgeni kama yule, itakuwaje? Anayewaambia maneno haya ni Allah tabaraka wa taala, hal turiduna shay'an azidukum, fayaqulun alam tubayyid wujuhana, alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar. Watu wa peponi wametosheka, wamwambia ya Allah, je, hukuzifanya nyeupe nyuso zetu zikang'ara siku watu wengine nyuso zao zilikuwa na giza? Je, hukutuingiza peponi na kutuokoa na moto? Fayakshifu alhijaba an wajhihi subhanahu wa ta'ala fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim subhanahu wa ta'ala. Rawahu al-Imam Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa pazia baina yake na waja wake, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao. Fama u'tu shay'an, hawakupewa chochote katika neema za peponi, ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim, hakuna neema ambayo watu wa peponi wataipenda zaidi kama neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alikuwa akiomba, was'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim, kwa sababu katika kumtizama Allah kuna ladha, kuna utamu, hakuna mfano wake katika starehe za watu wa peponi. Ibadallah, haya yote anayataka ni amal. Maisha ya dunia ni mafupi, tufanye amal, tujiandae kwa ajili ya siku hiyo nzito. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiona ukweli kwa mja wake na amal kwa mja wake, atamrehemu mja wake na kwa fadhila zake amuingize katika pepo yake. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.